Mheshimiwa Waziri, sehemu tuliposimama kwa kuita barabara zetu hapa tunapaita ni daraja la Mzinga, yani Mzinga Bridge. Maeneo haya yatakuwa na miradi ya aina mbili. Kuna mradi wa barabara wenyewe kwa kilomita 3.8 na kutakuwa na mradi wa daraja ambalo tunaliita ni Mzinga. Ili mnaloiona Mzinga hapa sasa hivi lina mita 45 urefu na mita 9 pamoja na ile 1.5 wanaotembea kwa miguu. Lakini matarajio yetu sisi baada ya kuona hali halisi na kuleta wataalamu, tunataraji kujenga daraja la mita 60. Mita 60 na kutakuwa na njia sita. Maana njia mbili za kurudi za magari, njia mbili za kwenda za magari na njia mbili tutaacha kwa ajili ya kuja kwenye ujenzi wa mwendokasi, yani BRT. Daraja hili hapa litatumika katika kujenga njia mbili za kuja. Maana yake daraja litasogea upande wa kushoto kidogo kutoka kama naelekea huku. Kutakuwa na njia mbili tutakazozijenga, daraja tutalibomoa ambalo tutazijenga njia mbili zingine, lakini ziko kwa wakati zinajengwa pamoja, and then tutaruhusu kutumika, ndio tutakuja kubomoa hapa kuunga na ile daraja jingine kupata sehemu nyingine. Aidha, katika ujenzi wa barabara pamoja na barabara kutanua barabara, ambapo nadhani mnaona hapa tutasogea kidogo kulia, ambako ukisimama vizuri unaenda kuona kuna kona ya juu kule ambayo tutainyosha. Tunainyosha hiyo kona ili kuweza kupata, nadhani hapa mnaona kama huwa kuna jam na hatari na ajali zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo tumejaribu kuimprove kwa namna hiyo. Sasa hivi tuna zoezi tunaloendelea la kufanya fidia compensation ambayo tulitaraji lilishie tarehe 31 mwezi huu. Inawezekana likasogea kidogo kwa sababu kuna imejitokeza malalamiko na hoja za watu kwa ajili ya kutatuliwa, lakini zoezi zima tunalifanya, tunafanya compensation ya jumla ya shilingi bilioni 12.64 ambazo tunalipa watu kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara. Daraja tutakalolijenga litakuwa na zile nguzo piles 72 kwenda chini. Nafikiri mmenipata kidogo, zile piles nguzo ndogo ndogo, kwa sababu daraja lenyewe liko juu na maji ambayo tuliyaona, aidha kwa macho ambayo tuliona sisi tuliyoshuhudia, yalikuwa ni maji mengi, sio mnavyoyaona kwa hali ambavyo ilivyo, na hali ya maji ilikuwa ni ya kasi.
Napenda kuchukua fursa hii kueleza ni hatua gani tulizofikia katika manunuzi ya kwanza ujenzi wa daraja hili la Mzinga, lakini vile vile ujenzi wa kilomita 3.8 kutoka Rangi Tatu mpaka Kongowe. Ujenzi wa daraja la Mzinga utajengwa kwa kutumia fedha za Benki ya Dunia kupitia mpango au dirisha la dharura linaitwa Crisis Response Window, ambalo Benki ya Dunia imetoa fedha takriban shilingi milioni 70 za dola za Kimarekani ambazo zitakwenda kwenye wakala wa barabara nchini TANROADS, lakini zingine 30 zitakwenda TARURA katika kujenga barabara na madaraja kwa upande wa TARURA. Sasa moja ya madaraja ambayo ni muhimu ambayo yapo katika mpango wetu wa manunuzi na fedha hizo sasa hivi zipo ni hili daraja letu la Mzinga. Na napenda nikueleze Mheshimiwa Waziri, tutafanya haraka sana kuhusu taratibu zote za manunuzi, na itakapofika tarehe 31 mwezi huu wa Januari tutakuwa tumekamilisha taratibu zote za manunuzi kupitia taratibu zote za manunuzi ndani makao makuu.
Kwa hiyo katika kero kubwa ya jiji la Dar es Salaam na jimbo langu la Mbagala ni barabara hii ambayo tunaita Kokoto mpaka Kongowe. Mheshimiwa Waziri, mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia bungeni, nikiisemea bungeni ili iweze kupata ufumbuzi katika barabara hii, lakini nilikuwa najua yapo mambo mawili makubwa yalikuwa yanaweza yakawa ndio kukwama kwa barabara hii. Moja, barabara hii ilikuwa inahitaji fidia, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia wananchi wakilipwa fidia zaidi ya bilioni 12.6 zimetolewa na wananchi. Kwa kweli mpaka sasa hivi kama mbunge, malalamiko niliyoyapata kuhusiana na swala la fidia ni madogo sana.
Na upanuzi wa barabara ya kutoka Kokoto mpaka Kongowe.
Ili eneo kwa hakika tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano kwenye jiji la Dar es Salaam. Moja ya eneo ambalo ni sumbufu na korofi sana ni hili eneo la Mzinga, Kongowe, Kokoto, eneo sumbufu sana, na Watanzania wanaotumia barabara hii wamekuwa wakipata changamoto kubwa ya kusimama katika foleni kwa muda mrefu, hata masaa 3 hadi 4, na kama ulivyosema mbunge, wakati mwingine mpaka 5. So nimekuja hapa kuleta matumaini, matumaini makubwa ya kwamba kuna kazi inakuja kufanyika hapa. Tunatanua hii barabara, tunaijenga katika barabara 6, kwa maana 4 zinakwenda juu, 2 zinashuka, na zile 2 zingine zitakuwa ni za barabara ya mwendokasi. Kwa hivyo hizo zitaendelezwa pale mbele mradi wa mwendokasi utakapokuwa unaelekea Mkuranga. Lakini na hili daraja litapanuliwa ukubwa wake na litakuwa ni daraja refu sasa ambalo litaondosha kero kwa kiwango kikubwa sana. Ninaendelea kuwaomba wananchi wanaotumia barabara hii na Watanzania wote tunaotumia barabara hii kuendelea kuwa na uvumilivu, na tujue kwamba hiyo kazi inakwenda kuanza muda si mrefu. Na ninakuhimiza sana mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Engineer Besta, uhakikishe kwamba tunapata mkandarasi wa uhakika mwenye uwezo wa kufanya hii kazi. Nisingependa kabisa kuona anakuja mkandarasi mbabaishaji ambaye hana uwezo wa kufanya hii kazi. Tunaamini tunao wakandarasi wazuri katika nchi hii wengi wenye uwezo na uzalendo wanaoweza kusimamia viwango vya ubora na wakafanya kazi kwa wakati. Sasa epukeni njia yoyote ya kuhakikisha tunapata mkandarasi asiyekuwa na vigezo vizuri. Pate mkandarasi wa maana, na hilo mlifanya haraka. Tunataka sisi hii kazi ianze. Kwa hivyo kama mlikuwa bado mmelala usingizi juu ya kazi hii, nataka muamke, changamkeni, tupate mkandarasi wa upanuzi wa barabara na baadaye ujenzi wa daraja. Ili jambo tunaliita la kufa na kupona. Hili ni jambo la kufa na kupona. Nataka hii barabara tanuke mara moja na hatimaye Watanzania wanaotumia barabara hii wapate unafuu. Na sio vibaya, kwa kuwa mnao mchoro, wapeni watu wa vyombo vya habari design ile ya hii barabara itakavyokuwa hapa, ili Watanzania watumiaji wa barabara hii wawe na matumaini kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chao.